Morogoro haki! Haki sawa iende kwa nani? Na wasiopenda haki? Chama gani hakipendi haki Tanzania? Mimi nataka mseme kwa sauti kama haki ipo Tanzania au haipo. Chama gani hakipendi haki Tanzania? Nimesikia mnasema CCM. Na mimi nitawaambia kwamba CCM haipendi haki kwa sababu gani. Nitawaambia. Jina langu mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza miaka 55 iliyopita. Mimi niko hapa sio kwa bahati mbaya. Niko hapa kwa sababu naifahamu Tanzania. Niko hapa leo kuomba kura zenu, si kwa sababu nyingine yoyote ile. Yako mambo yanayoniuma mimi kama Mtanzania. Nimewahi kuwa mtumishi wa umma, nafahamu serikali inavyoendeshwa, nafahamu Watanzania wanavyoishi, kwa sababu sasa hivi mimi sio mtumishi wa umma, ni mfanyabiashara. Nafahamu Tanzania inavyoenda. Leo nimekuja kuwaambia Watanzania, nimekuja na ujumbe kwa Watanzania, sio wana Morogoro peke yake, ni Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, nawaombeni sana sana kabisa, tusibadilike maumbo, tusibadilike kutoka labda ufupi mtu kurefuka, hapana. Nawaomba Watanzania tubadilike namna ya kufikiri. Watanzania wengi tujiangalie sawasawa kama tunafikiri sawasawa, kwa sababu yako mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kinayafanya na kinayafanya mchana na jua linawaka, halafu Watanzania tunayakubali. Kwa nini Watanzania tunakubali upuuzi unaofanywa mchana na jua linawaka, halafu tunaukubali? Tunakuja tena kuombwa kutoa muda mwingine kwa ajili ya watu wanaotupuuza ili waweze kupata nafasi nyingine ya kutupuuza, halafu na sisi tunaendelea kuwasikiliza na kupokea upuuzi wao na kuufanyia kazi upuuzi wao. Watanzania tubadilikeni. Watanzania tusiwe waoga wa mabadiliko. Wewe jiangalie. Mimi nakumbuka miaka kadhaa iliyopita sikuwa na mvi na muda fulani sikuwa na ndevu kabisa, lakini leo hii nina mvi na ninazidi kuzeeka. Maana yake ni kwamba nimebadilika. Nilivyokuwa nafikiri mwaka 85 sio ninavyofikiri leo. Nilichokuwa nakihitaji mwaka 90 sio ninachokihitaji leo. Gombo wa asubuhi sio Gombo wa sasa hivi. Asubuhi nilikuwa nataka kunywa chai, lakini sasa hivi natamani kwenda kukaa mahali niongee na wazee wenzangu. Nimebadilika tayari. Tanzania tuna miaka 64 leo tunatawaliwa na chama kimoja, na mambo kinayoyafanya Watanzania wote wanayajua. Wanajua ubaya wa mambo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini Watanzania waoga kuchukua hatua. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, wewe ukiogopa, ukiwa jasiri kufanya jambo lako, matatizo yatakuja tu, kwa sababu matatizo yameumbiwa binadamu. Msiwe waoga. Huu uoga wenu wa Tanzania ndio unaowaletea matatizo ninyi. Mnaogopa nini? Malawi wamemwona rais aliyekuwepo madarakani wa chama tawala hafai, wakampigia kura za kuondoka. Ameondoka, kaja rais mwingine, mbona wanakaa vizuri tu? Sisi wa Tanzania huu uoga tunautoa wapi? Tunafanyiwa mambo ya kifirauni, tunakubali tu, tumeogopa. Tunaogopa kupotezwa, tunaogopa kuuawa, tunaogopa sisi wa Tanzania. Ukiogopa kufa unafikiri hautakufa. Ukiogopa kupotea unafikiri utapata matatizo. Hawa wana CCM wanaosimama kwenye majukwaa wanasema kwamba wanawaambia Hawa. Mkimsema vibaya mama, tukimpoteza huyu polisi msimtafute. Ninyi wa Tanzania mpo mnayasikia hayo mambo, mmeogopa, mmefyata mkia, mmekosa hata njia ya kusema hapana. Mimi niko kwenye jukwaa hili leo kwa sababu mimi sikutaka kuwa sehemu ya wanaolalamika. Mimi sitaki, mimi katika maisha yangu huwa silalamiki. Nikiona jambo nalitaka kulifanya naenda kulifanya. Mimi sijawahi kumlalamikia mtu, na wala Chama cha Mapinduzi mimi sikilalamikii, kwa sababu kinayoyafanya Chama cha Mapinduzi ni kwamba kinafanya na Watanzania wenye akili zao timamu, na wao wanakubali hayo yafanyike. Sasa unatafutia wapi mchawi? Kama Watanzania wenyewe mnaambiwa kwa mfano kununua maiti zenu, na ninyi mnakubali kununua maiti zenu, mnataka tuwalaumu CCM, tusiwalaumu ninyi mnaopiga kura? Nyinyi katiba hii mbaya ambayo Samia anaita ni kitabu tu, kama ni kuheshimu angeheshimu Kurani au Biblia. Katiba hataki kuiheshimu, anasema ni kitabu. Akatolea mfano kwamba ukienda Bagamoyo pale, nani anajua katiba? Anakiita kijitabu. Kijitabu hicho anachokiita kijitabu ambacho hataki kukiheshimu Samia huyu, ndio kimempa urais. Hicho kibaya anachosema hakina maana, kimempa urais Samia. Ni kweli katiba yetu sio nzuri, inahitaji kubadilishwa, lakini hiyo hiyo mbaya yamo na mambo mazuri. Samia ni rais leo kwa sababu ya katiba. Mimi nikiingia madarakani nikasema naibadilisha katiba, halafu hakuna makamu wa rais kurithi utawala, rais akifa uchaguzi. Hivi Samia ingekuwa hivyo angekuwa rais leo? Si angeusikia tu urais? Mtu mpaka sasa hivi anatafuta urais kwa nguvu. Watanzania nawaambia, bado sijawaambia sera za CUF, lakini nawaambia hali halisi ya huyo mtu aliyeko madarakani leo anavyotubeza na kutuona Watanzania wapumbavu. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi, nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, hakina wagombea halali. Hakuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi Samia Nchimbi ambaye ni halali kugombea leo, hakuna, hakupitishwa. Hakuna fomu ya Samia aliyojaza kuomba kupitishwa awe mgombea, haipo. Haipo fomu ya Nchimbi. Wakiwa Dodoma, Lusinde wanamuita kibajaji, aliwaambia kwamba kwa nini msitoke nje ninyi, mwenyekiti tukujadili? Akasema kama ni fimbo nipigieni hapa hapa, sitoki. Wakafyata mkia wote, wamenuna. Nawaambia tu Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi wale watu wa kawaida, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kawaida hawawapendi Samia na Nchimbi kwa sababu hawakuwachagua wala hawakuwapendekeza. Hao waliwekwa hapo na Kikwete. Kikwete amestaafu, lakini bado ana hamu ya kuendelea kuamrisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na aliulizwa yeye, mzee, hebu tusaidie, tunafanyaje hapa sasa? Akamwambia, mama, umepita, hakuna lingine mama, wewe ndio unatosha, hakuna mwana CCM mwingine kama wewe. Kwa hiyo wana CCM wengine wamekasirika. Hawajakasirika kina Abudi, kwa sababu kina Abudi ni matajiri. Wamekasirika wana CCM wa kawaida ambao matatizo yao ndio matatizo yetu. Abudi hana matatizo ambayo nyie wengine mnayo, hana. Abudi akikohoa kidogo, akipita kwenye vumbi, utamwona yuko Saudi Arabia au yuko India au yuko Ulaya ametibiwa. Abudi ulishawahi kumwona kwenye hospitali yako ya mkoa hapa anakwenda kutibiwa? Ulishawahi kumwona? Anaanzaje kusema kwamba maiti isiuzwe? Anaanzaje kwa mfano Samia akipiga chaka kidogo akaenda zake India, utamwambiaje kwamba hospitalini hakuna madawa? Na nyie Watanzania mpo wenye haki ya kisheria ya kumwondoa rais au kumweka madarakani, mpo. Na sasa hivi mna nafasi yenu ya kumwondoa rais madarakani, ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, mkononi mkononi, mmebakiza siku kadhaa. Sasa hivi Watanzania wengi mnaanza kunung'unika kutaka kuacha kwenda kupiga kura. Mnafikiri mkiacha kupiga kura CCM itaacha kutawala? Ndivyo mnavyotaka kujidanganya, ndivyo mnavyotaka kudanganya na hao Watanzania wanaoishi nchi za nje, wanaokaa kwenye video kila wakati wakihamasisha muandamane, msiende kupiga kura. Wako Ulaya wamekaa vizuri kwenye viyoyozi, Wakati wowote. Mmebakiza kipengele kidogo sana, ni kukubali kwamba akili zetu sasa hivi tunataka mabadiliko, tubadilike tu basi. Malawi wametuzidi ujanja, wao wanakubali kubadilisha nguo. Leo ninyi hapa mmevaa nguo hapa, lakini kesho najua mtabadilisha nguo. Zambia waliondoa utawala wa chama tawala wakaweka wa upinzani, wanaishi vizuri tu. Tena ukienda Zambia au Malawi, hata bei ya mafuta ya petroli ni bei ya chini kuliko yanayopita Tanzania na sisi tulivyo huku, bei ya chini. Lakini mafuta yanatokea kwenye bandari zetu za Dar es Salaam, na wao wamebadilisha uongozi. Botswana wamepiga chini rais wa chama tawala, hakuna matata, wanaishi vizuri. Kule Senegal wamebadilisha, na wao viongozi wao wa vyama vikuu vya upinzani walikamatwa kama alivyokamatwa Lissu, wakafungwa. Lakini viongozi hao hawakuwa binafsi. Wakiwa gerezani wakasema, ninyi wa Senegali, ninyi mnaopata matatizo kama tunayoyapata sisi, nendeni mkampigie kura yule kijana. Kijana wa watu mdogo wa miaka 43 akapigiwa kura zote na akawa rais, kwa sababu walitaka mabadiliko. Wamebadilika hapa. Watanzania, na waombeni mbadilike kwenye vichwa vyenu. Tukatae kitu kwa vitendo. Tusitake sasa hivi kumuua tembo kwa bunduki au kwa mabomu. Hapana, tumuue tembo kwa uvua tu, kwa sababu CCM imeshakufa. CCM imeshakufa, haipo tena. Sasa nawaambia CCM inafanya mambo ambayo ni ya ajabu, ambayo napenda ninyi msiyakubali na muikatae CCM, mnichague mimi Gombo Samandito Gombo. Mimi ndo nitakayoshughulika na hayo. Tunawashinda. Katendeni haki. Mkitenda haki, hatutaki sisi kumwondoa Samia kwa damu. Tunataka tumuondoe Samia kwa sanduku la kura, aende Kizimkazi, akawe yule mjukuu wake anayemtengenezea simu. Ana mjukuu wake kwa anasema nikishinda kwa operate simu yangu, kuna kajukuu kangu katoa endeleza. Tutamjengea na nyumba kule.